Kuwa wa kwanza kupata habari zetu kupitia Zenj TV Online. Unachotakiwa kufanya ni kugonga neno subscribe, halafu bonyeza alama ya kengele. Pia unapoipata habari yetu, usisahau kusubscribe na kushare.
Tunayo furaha kumpokea Avram Grant, kocha wa Chelsea wa zamani, lakini pia ni mdau mkubwa sana wa soka. Amekuja hapa Zanzibar, kubwa lilomleta ni maendeleo, ana support maendeleo ya mpira Tanzania, East Africa na Afrika kwa ujumla. Kwa hiyo kongamano la mpira Tanzania Football Summit ambalo linafanyika tarehe 25 na 26, yeye yupo kwa ajili ya kongamano hilo. Lakini pia Zanzibar ni nchi nzuri kwa sababu moja ya kitu ambacho tulimshawishi kuja huku ni kwamba aje atembelee nchi ya Zanzibar, aone uzuri wa Zanzibar. Hii yote katika kusupport ile uchumi wa blue pia. Kwa hiyo tunamkaribisha sana Avram Grant na tutakuwa naye tarehe 25 na 26 pale Golden Tulip kwenye mkutano wa Tanzania Football Summit.
First, I'm very happy to be here. Last time I was here, I think it was 20 years ago, but I came as a tourist. Now I came to this summit. I'm very happy to be here and I'm very happy to share my experience. I spoke a little bit with the president, other people here. I'm really happy to see that they want to learn and they want to develop the football because there is a lot of talents here. So first is to explore the talent. So I see that there is a tournament of 3 days now. And then there is summit to understand what do you need to do to develop the talent, because talent is not enough. So I'm very happy to be here. I will know more after a few days here because I just landed, and I'll be happy to share my experience because it's always good to have ideas. I'm also look for always to new ideas how to develop myself, so it's good. Yeah, I'm ready to share everything, but I just landed. I had a very, very good conversation with the president and others here, and I'm very impressed from the willing to develop the football here, because it is the most important thing. And there is a lot of things to develop in every place, especially in Africa, because here there is a lot of talents. So every lecture of mine, and even in the summit, I will say, I started with the quote, nobody has enough talent to live on the talent alone. So first to identify the talent and then to develop them. And I think it's on the right direction.
Kuwa wa kwanza kupata habari zetu kupitia Zenj TV Online. Unachotakiwa kufanya ni kugonga neno subscribe, halafu bonyeza alama ya kengele. Pia unapoipata habari yetu, usisahau kusubscribe na kushare.
Zenj TV, tujivunie nyumbani.